Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ma.
Mungu kwa neema ambazo amenijalia, pia namshukuru Apostle PKE kwa kuanzisha huduma hii.
Eh.
Mimi nilikuwa napita tu, hata sikusikia tangazo.
Eh.
Nilikuja humu ndani kuuliza, jamani, hapa naona kila siku kuna picha, kuna huduma gani? Nikaelekezwa na mhudumu kwamba kuna ibada kweli, nikafika.
Eh.
Nilipofika hapa kwenye maombezi tu yale ya siku ile ambayo nimefika, niliweza kupigiwa simu na mfanyakazi wangu ambaye yupo kwenye duka.
Eh. Eh.
Kila siku mimi ni mtu wa kukopwa tu, silipwi na biashara zangu haziendi vizuri.
Eh. Eh.
Akaniambia, mama, naona kuna mdudu anatoka dukani.
Eh.
Nikamwambia basi umtunze mpaka nitakapofika.
Eh.
Nikafika kweli nikamkuta, tukaomba, tukamuomba. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ndiyo.
Siku ambayo ulikanyaga hapa. Ehe.
Na siku hiyo hiyo tuliambiwa tunyanyue simu tuombewe, tutapata hela.
Ehe. Kumbe siku ile ulikuwepo.
Ndiyo, tutapata hela ya kuingia kwenye simu, lakini nilipewa mkononi.
Ehe. Ehe.
Nikaambiwa chukua hii, kila mtu anakuja ananipa.
Wow.
Namshukuru sana Mungu.
Unaweza kupiga makofi ya shangwe.
Kiuno nilipona, lakini kuna hali fulani naisikia uzito nikitembea, siku nyingine nakuta nazidiwa. Lakini jana baada ya maombi nikasikia mwili ni mwepesi. Yaani na saa nyingine nasikia huku kunakuwa kuna vimba, leo hata nasikia hata suruali haijanibana. Naweza nikapata taiwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia na amenifungua kiasi kikubwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Piga.
Mama alikuwa na mara ya kwanza alipata operation ya kuweza kuamka kwa wiki 2, ndio ikampelekea kwamba asiweze kuongea, alikuwa kama mtoto mdogo, asiweze kufanya kitu chochote mwaka 2022.
Mwaka gani? Ehe.
Kwa hiyo hali hiyo imempelekea mpaka akawa sasa hana nguvu za kutembea. Na hapo unapomuona sio mtu kama ni mwembamba, ni mtu mwenye mwili wake tu. Lakini hiyo hali ya kutokutembea na kukaa na mawazo ndio imempelekea hivyo. Kwa hiyo akawa anahangaika, nikamwambia mimi nimeona picha sehemu. Kwa hiyo pale nikaulizia kuna ibada, hebu twende tukaone huko kuna maombi. Ndio nikaja naye siku hiyo ya kwanza. Tumekuja hapa tukaombewa, kweli tumetoka, lakini yeye mwenyewe anasema mimi kweli nimeona kuna kitu cha tofauti. Twende tena kesho.
Ehe.
Tukaja tena jana. Jana kweli tumeombewa na ameweza kusimama.
Ehe.
Ananiambiaje, unajua huu mguu mwingine nikiwa natembea na usikia mwepesi, lakini huu mwingine nikitembea na usikia mzito. Lakini kwa jana, yani mguu wake kabisa ulionekana kwamba hata kiuno alikuwa tena wote wote mlimuona kwamba hawezi tena kuinama.
Ehe.
Alikuwa ameenda straight anatembea moja kwa moja haraka haraka.
Ehe. Wow, wow, wow.
Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe, tunamshukuru Mungu kwa kuwa ameweza kutembea. Apostle mwenyewe amemuona alikuwa anashindwa, hata alikuwa anabebwa.
Ehe.
Lakini jana ameweza kuvuka pale kwenye mlango wa kuingia kwa Apostle kuweza kutoa ushuhuda wake.
Mpe mwenyewe ashuhudie, anasikiaje sasa? Unasikiaje? Barikiwe.
Haleluya.
Amen.
Nampenda Yesu leo kuliko jana.
Wow.
Amina, amina. Nampenda Yesu sana leo kuliko jana, kwa sababu nimemuona live. Nilikuwa nasikia kwamba Yesu anaweza, amemwezesha fulani, lakini nimemuona live. Yesu yu hai. Amen, haleluya. Yesu yu hai. I love Jesus today than yesterday.
Wow.
Haleluya.
Kwa sasa unaweza kutembea.
Kwa sasa natembea, naweza kutembea.
Muinue sasa atembee. Wa ni Bwana.